Hiki ndicho kipindi ambacho tunasema kwamba hakuna utulivu. Utaona viongozi wanakatisha huku, wanapita huku. Hiyo yote ni kusaka wale wachezaji ambao watakwenda kuwapa mafanikio kwenye msimu ambao unaofuata. Sasa baada ya klabu ya Simba kutofanya vizuri kwenye msimu uliopita uliomalizika, na huku Yanga wakikamata makombe mawili, yani msimu wa 2021 2022, 2022 2023 kwa upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa Simba wanataka kurejesha makombe msimu ambao unaofuata. Tayari kwa upande wa kocha Robertinho ameweza kuzungumza na viongozi kuhusiana na mchezaji aliyepita ambaye ni Luis Jose Miquissone. Baada ya kuonyeshwa tu video yake akashtuka. Akaeleza kabisa kwamba huyu huenda ndiye mchezaji ambaye anaweza akanipa msaada zaidi. Sasa unaambiwa kwamba mwalimu Robertinho amekoshwa. Nini hasa ambacho kinaendelea na Simba, nini hasa ambacho amekiamua? Utakwenda kufahamu hapa. Lakini kikubwa ni kukumbushe tu kwamba kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito JR. Sasa baada ya klabu ya Simba kushindwa kufanya vizuri msimu uliopita, msimu huu, msimu ambao unakuja, wanatarajia kufanya sajili zenye ubora wa hali ya juu zaidi, huku mwalimu Robertinho akiwa ameeleza kwamba tayari amemalizana na mabosi wa Simba na tayari wamewapa taarifa wachezaji ambao wanawahitaji. Kocha mkuu Mbrazil Roberto Oliveira Robertinho amefichua kwamba tayari amerejea Brazil kwa ajili ya mapumziko mafupi, lakini amewaambia mabosi wa timu wasajili wachezaji ambao watakuwa na hadhi ya kucheza michuano ya Super League inayoandaliwa na shirikisho la soka Africa CAF pamoja na michuano mingine itakayokuwa mbele yao. Robertinho ametoa kauli hiyo muda mchache kabla ya kuondoka nchini Tanzania, huku mabosi wa timu hiyo kupitia bodi ya wakurugenzi kukaa kikao cha mwisho na kupitisha mapendekezo ya Mbrazil huyo katika usajili wa msimu ujao. Kama ambavyo tunafahamu, Simba ni kati ya klabu 8 ambazo zitashiriki michuano ya kimataifa, yani michuano ya Super League itakayoanza Agasti mwaka huu. Sasa moja ya mchezaji ambaye Robertinho ameeleza kwamba viongozi wa klabu ya Simba waweze kumsainisha ni Luis Jose Miquissone, ambaye tunafahamu misimu kadhaa iliyopita alikuwepo ndani ya Tanzania na ndani ya klabu ya Simba, na alikuwa ni mchezaji ambaye ni chaguo la kwanza, hasa pia kutokana na ubora ambao aliweza kuonyesha, umahiri wa hali ya juu. Hivyo moja kwa moja tayari mambo yako vizuri, na kwa upande wa klabu ya Simba watamrejesha Luis Jose Miquissone baada ya mwalimu kutazama video tu na kuambia kwamba huyu anaweza kanisaidia zaidi, hebu nileteeni. Kwa hiyo kwa upande wa mwalimu Robertinho ameshawishi zaidi viongozi kwamba wamsajili mchezaji huyo kwa haraka kutokana na ubora mkubwa ambao ameuona kwenye video zake. Kwa hiyo anaamini kwamba anaweza akaongeza vitu zaidi kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Kwa upande wako Luis Jose Miquissone, unadhani akirejea atarudi na moto kama ambao alikuwa nao ama anaweza akawa tofauti kabisa? Toa maoni yako nami nitapitia. Shukran.